Kuna kwaya kadhaa zipo hapa, mnaimba wimbo wa uishi, mtu anaweza katoka pakenda mpaka Kariakoo, wimbo haujakata, wakati kuna kwaya nyingine nazo zinatakiwa ziimbe kabisa. Nini kinatokea? Ni kwamba unamkera mwenzako, kwa hiyo ujirani unapata gepu, unapata ukuta kabisa. Mwisho wa siku hamuonani. Kwaya mnafanya mazoezi hapa, mnatumia vyombo, wengine hawatumii vyombo, nyinyi mnaimba sauti likubwa, wengine wanashindwa kusikiliza, wanapata shida nini, ujirani unazidi kufa. Umenielewa? Ujirani unapotea. Matendo madogo tu, lakini ujirani unakufa. Unaelewa? Ni vitu vidogo tu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wazi kwamba unasema ile kwaya ile, achana nao wale wahovyo sana wale. Yaani sisi tukifanya mazoezi wanapiga vyombo paka juu. Umeelewa? Ujirani unafanya nini? Unapungua viwango, viwango vya ujirani vinakufa kwa sababu ya matendo yako ambayo hayamjali mwenzako, hayamwangalii mwenzako. Unamwona mtu anapita barabarani, unaona kuna maji, wewe unaendesha gari, unakanyaga maji yanamrukia. Alafu hata ufungui kioo watu kamuomba msamaha. Unatembea. Unafikia na kuombea nini? Akikuona mbele umenasa, akipita anasema, ndio wewe ulinimwagia maji pale. Takula ya jiwe. Anakutazama, hakuombei mema. Kwa hiyo somo hili linategemea lituumbe tuwe watu wema kwa watu tunaowajua na tusiowajua, watu wanaotuzunguka. Na usimtengenezee yule aliyowekwa pembeni yako machozi, ndani ya familia, nje ya familia. Usimtengenezee machozi, usimtengenezee huzuni, usimtengenezee jaribu. Ili somo linalenga umtengenezee mwenzako amani, furaha, kicheko. Amshukuru Mungu kwamba nimekutana huyu amenibariki.